Kwanza nimependa sana Harmonize alivyo play role leo kwenye Trace. The way treatment ya Harmonize yuko so humble bro. So humble bro. Hana kinyongo na mtu, hana kinyongo, so humble. Diamond yuko so humble. Wasanii wote, lakini clip ambazo zimetrend ni Diamond na Harmonize walikutana na nini na nini na nini, they are so humble. Me I like it, nimependa sana namna walivyo handle hiyo issue. Wamehandle very professional. Even hata Harmonize alivyopita pale kwa Diamond, alivyopaki gari zake pale, Diamond kaenda na gari zake. Nimependa namna alivyokuwa anazungumza, yani just utani, understand? Even hata wana perform, wanafanya sound check, Diamond ana perform, Harmonize kakaa kule, na even kwenye performance Diamond, wakati Harmonize ana perform, Diamond anamwangalia Harmonize, baadaye pia Diamond anapanda, Harmonize anamwangalia Diamond, just like that. Me I like that. Hivyo ni vitu ambavyo tutakuwa tuvione sana kwenye game, vina afya kwenye game ya Bongo Flava, vina afya kubwa kwenye game ya Bongo Flava. Lazima tuone wasanii wakipendana, ndio kitu ambacho wa Nigeria wametuwini. Sisi tunatengeneza uchuki, tunaeneza uchuki, na ndio maana tunashindwa kujifunza vitu vingi. Angalia Diamond show yake ni show ambayo unaona imepangiliwa ama security na nini, madensa kibao. Harmonize show yake very classic bro. Nandy kafanya live, Zuchu namna alivyofanya show yake bro, Marioo namna alivyofanya show yake, Bien, kila mtu Fally. Tunatakiwa tuishi kwa love ili tupate nafasi ya kujifunza. Diamond kawai mapema kashuhudia soundcheck ya Millardayo, Fally Ipupa na wasanii wengine, anaangalia anajifunza. Okay, wenzetu wanafanyaje? Kajifunza, kaangalia, kashuhudia. Sasa kama hatuwezi kuishi kwa love, na maana usingepata experience kama hii. Nimependa sana kiukweli namna wasanii walivyoishi kwa love Zanzibar. Harmonize kaachia nyimbo na ABBY inaitwa Me Too. ABBY ni mpenzi wake Harmonize. Let me tell you something. Let me tell you something. Nimekiongea mara nyingi sana. 2024 Harmonize aliwa disappoint sana mashabiki zake. Lakini 2025 Harmonize kaanza kwenda vizuri mapema. Katoa ngoma yake ya Furaha inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kaachia ngoma akiwa na ABBY CHAMS ya Me Too. Very classic. Quality. Quality. My brother, quality kwenye wimbo wa Me Too. Kwanza ameimba Kiingereza na mimi taarifa nilizonazo, even album ya Harmonize yote kaimba Kiingereza. Yote kaimba Kiingereza. Kama unavyoiona sound ya Me Too akiwa na ABBY CHAMS, ndio sound na quality ya muziki ambayo tutaishuhudia kwenye album ya Harmonize. Angalia ngoma ya Me Too, isikilize ngoma ya Me Too akiwa na ABBY CHAMS. Ndio quality ambayo tutaishuhudia kwenye album ya Harmonize. Bro, Harmonize, you have that quality bro. You have that. Hicho kitu unacho. Una ile talent ya kutambua kitu kizuri. Hiyo ndio kitu ambacho natakiwa kumshukuru sana Mungu. Wewe unajua kujua muziki mzuri ni upi. Labda tu sometimes unatufanyaga masiara. Baada ya kusikiliza Me Too, nimemsikiliza Harmonize wa Ameloa, nimemsikiliza Harmonize wa Msalaba, nimemsikiliza Harmonize wa Utaubeba, nimemsikiliza Harmonize wa Single Again, nimemsikiliza Harmonize wa Bedroom, nimemsikiliza Harmonize wa Outside, nimemsikiliza Harmonize wa nyimbo nyingi sana wa nyuma wa moto. Unaposikiliza tu Me Too, unamsikiliza Harmonize wa zamani. Yaani ni kwamba unaiona fomu ya Harmonize narudi kwenye ramani. Big shout out sana my brother Harmonize. ABBY CHAMS umeua sana. ABBY CHAMS umeua sana kwenye ngoma. Sana. Na mimi niwape siri moja. Before ya Harmonize kupanda jukwani, tulikuwa tunazungumza naye akasema kabisa, mimi nimemuelewa sana Harmonize target zake. Akasema naimba nyimbo za Kiingereza tu hizi, Zanzibar na Single Again, kwa sababu ya wageni waliopo wengi hapa wanatoka nje, wanatakiwa wakiondoka hapa wajue nini nimefanya, tumeimba nini. So was planned kwamba Harmonize aimbe nyimbo mbili za Kiingereza. Ile ya teacher imekuja kuingia kama vibe. Target zilikuwa ni nyimbo mbili tu, Zanzibar na Single Again.
That's why target ya Harmonize soko lake ni kimataifa. Target ya Harmonize even kwenye show aliyofanya Zanzibar, maana yake ni kwamba kafungua milango kutokana na ubora wa show aliyofanya. Fanya show kali akina Diamond, lakini Diamond ana experience bro. Alafu kafanya show muda mrefu, hiyo experience anayo. So Diamond yani hata hataki kumpongeza kwa sababu ndio vitu vyake. Ukiangalia show ya Harmonize unaona target ya Harmonize ni nini. Ukiangalia ngoma ya Harmonize na ABBY CHAMS utanielewa mimi target ya Harmonize ni nini. Target ya Harmonize ni international wise, kimataifa. Na amesema kesho atakuwa Nairobi ana perform na Burna Boy. Umenielewa? So Harmonize my brother, unaenda kuonana na Burna Boy. This is your chance bro. Usiende kuichezea hiyo chance. Kama kuna uwezo wa kufanya collabo nyingine, fanya collabo nyingine. Kwa quality ya muziki unayoitoa, target yako ni kimataifa. Muziki wa Kiingereza, target ni kimataifa. Unaenda kukutana na wasanii wengi wa kimataifa. Usiwa disappoint mashabiki zako. Kafanye jambo kwa ajili ya mashabiki zako. Huo ndio ukweli. Mimi nimependa sana ngoma ya Me Too ukiwa na ABBY CHAMS. Melody, quality, beats, dope bro. Umetisha sana. Ni sound nzuri ambayo inahitaji promo. Na Harmonize, mimi nikukumbushe jambo moja. Wimbo wa Zanzibar naomba ufanyie jambo, usiuache. Wimbo wa Zanzibar usiuache. Wimbo wa Zanzibar uandalie project bro. Wimbo wa Zanzibar uandalie project. Huo ni wimbo ambao utatumika kwenye movie nyingi. Ni wimbo ambao una uwezo wa kutumika kwenye movie nyingi ambazo zitafanyika Zanzibar. Usiuache huo wimbo hivi hivi my brother. Do something for this song. Fanya jambo kwa sababu ya huo wimbo my brother. Umeona vibe Zanzibar kupitia wimbo wa Zanzibar. So bro, fanya kitu kwa ajili ya wimbo wa Zanzibar. Nina uhakika hiyo ni project kubwa itafika mbali. Nina uhakika. Nina uhakika ni project ambayo itafika mbali sana. So big shout out sana ABBY CHAMS, umefanya kazi kubwa, umeandika vizuri, umeimba vizuri. Big shout out sana Harmonize, umetisha kwenye wimbo wa Me Too. Mimi niwapongeze. Najua kabisa mangoma mengi makali yanakuja. Mimi naitwa Elmano Pablo Escobar, nyuma kamera ni Samir, tukutane next time. Ciao.